Njunju ameongezewa nguvu na Wakulungwa, na muda wote yupo kwa ajili ya kudhuru wewe. Kwa hiyo nina hofu.
Njunju hana uwezo wa kunizuru mimi, wala hana uwezo wa kunigusa. Kwa hiyo naomba nikuondoe shaka.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila.
Shoga yangu, kwanza ile siku ulivyonipeleka kule mganga wako, hatukupata muda wa kuzungumza tena. Nina mambo yangu yananichanganya sana.
Unajua nini? Yule mtaalamu mimi namuelewa sana kuliko hata unavyomzania. Na kingine kinachonitatiza ni kwa nini hakutaka kutueleza shida.
Hapo sasa. Na amesema shida iko kwangu. Lakini kwa nini kashindwa kuniambia? Na kwa nini atufukuze kiasi kile?
Nimeenda mara nyingi sana na watu tofauti tofauti, amewasaidia katika jambo lao, lakini kwa nini siku zile alikuwa mkali kama vile?
Kiukweli amenipa wakati mgumu sana wa kufikiria. Yaani nawaza shida akasema iko kwangu na ameshindwa kuitaja.
Kwani ile ndoto imekurudia tena? Maana nakujua wewe, kuja kwangu mpaka uwe na jambo ndio unanikumbuka.
Hapana, ile ndoto hataki kunirudia. Ila kiukweli kama nilivyokuambia mwanzo, nina mashaka na kifo cha mwanangu. Na ndio maana nilihitaji kulijua hilo.
Sawa, ni wewe tu kuniambia lini nikupeleke tena, ila ninachoamini yule mtaalamu yuko vizuri sana.
Basi sawa. Alafu nataka aje na nyumbani kwangu kule aniangalizie. Na hisi hakuko sawa. Juzi si alikuja shemeji yako?
Wewe tena.
Tumelala. Bwana yule usiku wa manane kakurupuka. Jicho limemtoka. Namuuliza vipi? Anasema kamuona mtu amemkaba, anataka kumuua. Hapa ninavyokuambia akaondoka. Na sijui kama atarudi tena maana tayari ashapata woga.
Yaani haupoi. Niambie, ni yule yule ulionitambulisha au kuna mwingine?
Siku zote nilikwambia nitakuteketeza kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na nadhani leo ndio umefika mwisho wako.
Unadhani ukifanya hivyo ndio utakuwa umemaliza kila kitu?
Sikia nikwambie kitu ambacho usichojua ni kwamba sijawahi kukupenda. Toka nimekujua wewe, sijawahi kukupenda na hujawahi kaa katika akili yangu. Na siku zote nilikuwa nafanya vichokozi chokozi ili uweze kuteketezwa, ila leo mwisho wako ndio umefika.
Njunju, usipigane na mtu ambaye pigani na wewe. Itakuwa na matumizi mabovu ya nguvu zako.
Kelele mpumbavu wewe! Sikiza nikwambie, naanza na wewe afu naenda kumalizana na huyo mpumbavu Mboni, maana si ndo anayekupa jeuri eh?
Unahitaji kufanya nini Njunju?
Njunju, kabla hujamdhuru Karama, anza kwanza kunidhuru mimi kuliko ni kumuua huyo kiumbe.
Oh. Kipenzi, kitu ambacho sikujua na nilikisahau kwamba mimi nakupenda sana wewe, lakini na wewe unampenda mtu mwingine. Ni ujinga wangu niliofanya mimi.
Karama, angalia sasa, ona ulivyopoteza nguvu zako. Unatakiwa utambue kwamba sisi ni wafu, bila damu hatuwezi kusurvive.
Asante kwa msaada wako.
Kwa nini sasa? Ina maana ameshindwa kukaa hata kidogo kunishukuru? Ila sawa, mimi nitakusubiri kokote pale Karama utakapokwenda, na bado nitakuwa nyuma yako kama kivuli. Haijalishi unanipenda au haunipendi.
Yule mshamba niliachana naye. Mtu nampeleka nyumbani, namtambulisha kwa mtoto wangu. Alipomwona mtoto wangu kakimbia kama kaona nyoka. Nakwambia mlango ulikuwa mdogo ule.
Hebu nipe huo ubuyu maana haujanipa.
Mwenzako nikamchukua siku hiyo tukaenda naye nyumbani.
Wow, my sweetheart. Una nyumba nzuri. Na pia ningependa kusema kwamba nimefurahi kukutana na mwanamke mzuri na anayejielewa kama wewe.
Usijali, ni vitu vidogo sana hivi kwangu. Yaani utaona vingi zaidi.
Okay, nitafurahi kama unavyosema vitakuwa vya kweli.
Kwani uniamini?
Sina maana hiyo. Ila na shauku kwa kila jambo ulisemalo kuwa litatimia.
Usijali, kwanza unataka kinywaji gani nikuletee?
Oh, sweetheart. Ina maana nyumba yote hii unaishi peke yako bila hata mfanyakazi?
No, naishi na mtoto wangu anaitwa Samira. Ila ni mzurulaji. Sijui kama atakuwepo sasa hivi.
Oh, basi ni vyema. Nitie mwanangu ili nami apate kuniita baba, nifarijike na kusuzika rohoni mwangu.
Wewe tena. Samiri kipenzi. Samiri. Njoo mtoto wangu, nimekumisi. Wewe una nini? Mbona unaonekana kama umechanganyikiwa? Huyu ni mtoto wangu.
Wewe huoni kama huyo mtoto wa kawaida?
Samiri. Wewe unamuelewa huyu?
Vipi, mbona umepoa?
Mama, mbona huyu anakimbia kimbia? Anamaanisha nini?
Mwanangu, mimi mwenyewe hata simuelewi. Sijui ndo ashavuta mibangi yake na mchanganya kichwani, sijui.
Hivi na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa kama huyo muoga anayekimbia kimbia akipiga kelele?
Hapana mwanangu. Wewe ukiwa mkubwa huwezi kuwa kama yeye, kwa sababu wewe ni Samiri, yeye ni Bushiri. Sawa mtoto wangu? Umeoga kwanza? Ah, naomba ukaoge.
Shoga yangu, pole sana. Tatizo lako na wewe umezidi mno kuokota okota, upunguzage.
Bwana, kwa shoga yangu ndo hayo yaliyonileta. Mimi hapa hata sielewi.
Basi usijali, kila kitu kitaisha, yaani kila kitu kitakuwa sawa. Usijali kabisa.
Hii vita uliyoanzisha bado ni mbichi. Sitokuruhusu uende kufanya chochote unahitaji kwenda kukifanya.
Sikia nikwambie, huna nguvu za kupambana na mimi. Wewe ninavyokuona ni kama chapati tu. Nina uwezo wa kukufinyanga finyanga na nikakusambaratisha mara moja tu. Usisubutu kupambana na mimi.
Sijawahi kupanga kupambana na kiumbe mwenzangu au kumdhuru, lakini wewe sitokuacha.
Kitu pekee usichojua, ningeamua kusambaratisha ningekusambaratisha muda mrefu sana. Lakini kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu ndio aliyokuwa msaada kwako, na si mwingine ni Angela. Na bila Angela basi ningekusambaratisha muda mrefu sana.
Wewe kiumbe ni dhaifu, uliojawa uchu na tamaa za mapenzi, ikiwemo na madaraka. Sasa hivi kamwambia aliyekutuma hajakupa nguvu za kutosha za kunisimamisha mimi.
Oh. Sasa sikia nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Ni kwamba kabla sijakudondosha wewe, naenda kumdondosha huyo mwanadamu anayekutia jeuri. Afu nikimalizana naye yeye, ili tu nione maumivu unayopitia, kwa sababu maumivu unayopitia wewe ndo furaha yangu mimi.
Sitokuwa tayari na wala sitoka mbele yako, na sitokuruhusu uende kwa mzuru Mboni. Nitapambana na kukustopisha katika ada yako.
Njunju, tafadhali naomba usifanye hivyo. Mimi mpenzi wako niko hapa na nipo tayari kuwa na wewe. Nachoongea namaanisha kwamba mimi niko tayari kuwa na wewe.
Angela, nimesikia furaha sana kwa siku ya leo. Nahisi ni siku ya kipekee sana katika maisha yangu,
Kwa nini unasema hivyo Njunju?
kwa sababu ni miaka mingi sana imepita nikiwa nakuhitaji, lakini sijawahi pata faraja kama niliyoipata leo. Kiukweli nimefurahi sana.
Sikia nikwambie Njunju, wewe ni mwanaume shupavu, jasiri, pia ni mpambanaji. Kwa hiyo una haki ya kupendwa kwa namna yoyote ile. Ila
Ila nini tena mpenzi, kwa sababu mimi na wewe nahitaji kwanza, kwa furaha nilionayo nitahakikisha nitakulinda, utaishi maisha mazuri sana. Lakini nje ya hapo natamani ifike mahala mimi na wewe wafu wote waweze kujua upendo wetu.
kiukweli nikwambie kitu, mimi sijawahi kukupenda kwa namna yoyote ile, na wala haitokuja kutokea mimi kukupenda wewe kamwe.
Angela, ujue kwa furaha nilionayo leo na hayo masiara unayoniletea ni vitu viwili tofauti. Naomba upunguze masiara basi, kwa sababu mimi leo niko kwenye mood ya furaha sana.
Njunju, ni nani aliyekuambia kwamba mimi na masiala na wewe? Au kuna siku yote mimi na wewe tumewahi kutaniana? Sina utani wa aina yoyote mimi na wewe. Ninachokiongea ninamaanisha kwamba sikupendi na haitokuja kutokea mimi kukupenda wewe.
Sidhani kile ninachokisikia katika masikio yangu ndio kitu unachomaanisha. Bado nafikiria ni utani tu ulionao, lakini naomba usisubutu hichi kitu unachokiongea ukawa unamaanisha, kwa sababu mimi ni mwanaume pekee ninayekupenda. Ni mwanaume ambaye nimepigana usiku na mchana kwa ajili yako. Ni mwanaume ambaye napambana kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba usiweze kuthibitisha maneno uliyoyaongea.
Nimeshakwambia ninachokiongea ninamaanisha, nipo serious. Sikupendi na sitokaa kukupenda.
Hivi unajua ni mara ngapi ni vingi nimepoteza kwa ajili yako? Ni mangapi nimeyafanya kwa ajili yako? Ni mangapi nimekeuka kwa ajili yako? Leo hii nitamkie maneno kama hayo. Angela, sikia nikwambie.
Njunju niache.
Mimi naomba unisikilize.
Naomba niache. Njunju.
Na ndio maana nikakwambia wewe utumie akili uende kumrubuni aweze kutoa kile kidani bila kutumia nguvu.
Hivi yote hii ni kwa sababu ya upendo? Unasubutu kunipiga mimi kibao? Toka nimekuja duniani na mpaka nilivyoingia kwenye chama cha wafu, hajaisubutu mwanamke kunipiga kofi hata siku moja. Leo hii wewe unasubutu. Umepata wapi mamlaka na ujasiri wa kunipiga mimi kofi? Angela, ina maana kwa sababu ya upendo. Hivi sikia nikwambie, vita ulioingia au ugomvi ulioingilia kamwe hautokuacha salama, na nakuomba uondoke mbele yangu.